Naam, ni siku nyingine tena ndugu mpenzi mtazamaji, najua mu wazima buheri wa afya kabisa. Ndugu zangu nyie nawapenda sana, huwa nakuwa mwenye furaha sana nikiwa behind the MIC kama hivi, alafu ninaongea na nyie. Na leo nimekuja kuongea mambo muhimu sana, hasa hasa kwenye industry ya muziki wetu huu wa Bongo Flava. As you know, weekend ya wiki iliyopita, leo ni Tuesday, right? Kulitokea matukio mengi makubwa sana ya kiburudani, licha ya msiba ambao ulitukumba. As you know, kuna msiba ambao ulitukumba wa kifo cha ndugu yetu, dada yetu, kipenzi chetu, aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, dada yetu Dida, na tayari tumekwisha mpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Kifo chake kiukweli ni funzo kwetu sisi ambao tumebaki, kinatufanya tuendelee kupendana. Kama una nafasi ya kumsamehe mtu na amekuomba msamaha, basi msamehe, usihold hizo chuki, mwisho wa siku zinaweza zikakudhuru wewe. So kama kuna mtu amekuomba msamaha, msamehe. Kama kuna mtu amekukwaza, msamehe hata kama hajakuomba msamaha. Ishi maisha yako, furahi, lakini kubwa zaidi ni kumkumbuka Muumba wako. By the way, siku ya leo natimiza umri wa miaka kadhaa, so leo ni birthday yangu. Nina furaha maradufu zaidi kuwa behind the MIC na kuongea na nyie hapa. Weekend ya wiki iliyopita kuna matukio ya kiburudani kama nilivyokujuza hapo awali makubwa yaliyofanyika hapa nchini Tanzania na mengine nje ya mipaka ya bara hili la sio bara la Tanzania, kumradhi. Kidogo niseme Tanzania ni bara, no. Au kidogo niseme bara la Afrika, nje ya bara la Afrika, lakini sivyo, ni ndani ya bara hili hili la Afrika, lakini ilikuwa ni nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna matukio ambayo yalifanyika hapa Tanzania kama let's say ya kiburudani Cheka 2 pale Leaders Club pale Ja, lakini pia kuna Wasafi Festival, licha ya msiba mzito ambao ulitukumba, lakini kwa kuwa show ilikuwa tayari imekwisha kuwa arranged na watu walikuwa wamekwisha lipa viingilio vyao, so ingekuwa ngumu sana ku cancel. So Wasafi Festival kule Sumbawanga ilifanyika pale Nelson Mandela Stadium na pale Ja, lakini pia kulikuwa kuna show ya Nandy Festival viwanja vya Tanzanite Kwara huko Babati, kaskazini mwa nchi ya Tanzania, na palijaa pia. Wasanii wakubwa wawili ambao walitumbuiza au walifanya matukio makubwa nje ya Tanzania alikuwa ni Platnumz Diamond. Show yake ilikuwa inafanyika Zimbabwe, sehemu moja panaitwa Kadoma. Na hiyo show au hiyo festival ilikuwa inaitwa Kadoma Fest. Ilikuwa ina wasanii wakubwa kutoka Zimbabwe, msanii kama Jah Prayzah nadhani wanamkumbuka vizuri, lakini pia kulikuwa kuna wasanii wengine kutoka Zimbabwe. Ila kwenye hiyo show Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa main artist. So watazamaji wengi walienda kumuona yeye kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa main artist. Nikisema main artist sijui kama unanielewa vizuri. Ndiye aliyekuwa msanii main katika hiyo show, ukiachilia mbali kina Jah Prayzah na wasanii wengine wanaofanya vizuri kutokea huko Zimbabwe. Lakini show nyingine ambayo ilinikosha zaidi ni show ya kwake RayVanny Vanny Boy huko Angola. Unajua Angola kuna aina yao ya muziki ambao wanaupenda, cause wale wanaongea Kireno. So kuna aina yao ya muziki ambao wao wanaipenda, na hiyo aina ya muziki nadhani ni Kizomba. Kizomba ni aina ya muziki ambao unapendeka sana huko Angola. Vanny Boy RayVanny alipowakamata watu wa huko Angola ni kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo zake nyingi sana amekuwa akiimba aina hii ya muziki unaoitwa Kizomba na kuwateka watu wengi sana kutokea huko Angola. Ukiangalia ile performance yake, mashabiki walikuwa wanaimba naye nyimbo zake mwanzo mpaka mwisho, hasa zile ambazo zina maadhi ya muziki wa huko Angola, zina maadhi ya muziki wa Kizomba. Kuna msanii mmoja ameshirikiana naye kwenye kazi kadha wa kadha, anaitwa Jerison Israel. Huyu ndiye aliyekuwa mwenye show mwenyewe. So RayVanny alikuwa ni kama msanii guest kwenye show hiyo. Ni msanii ambaye alialikwa kusupport au kumsupport Jerison Israel, msanii ambaye anaimba, ana flavor fulani hivi ya muziki tamu kweli kweli. Jaribu kusikiliza au kutazama nyimbo zake utaniamini kwenye hilo.
Jerryson Israel amewahi kumshirikisha RAYVANNY kwenye wimbo kama Dede, lakini pia RAYVANNY amemshirikisha msanii huyo kwenye ngoma kama Mia Mall. Na Jerryson Israel ana nyimbo zake nyingine nyingi ambazo zinafanya vizuri kipande hicho cha Angola. So RAYVANNY alikuwa anatuwakilisha huko Angola, na to be honest nimeipenda sana performance yake. Yawezekana unaweza kumchukua msanii mkubwa ambaye wewe unamfahamu kutokea hapa nchini Tanzania ukampeleka huko Angola na akaonekana msanii wa hadhi ya chini, yani akawa hapati hii response ambayo RAYVANNY alikuwa anaipata kutoka kwa audience ambao walikuwa wamehudhuria show hiyo, kuimba naye nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Tena nyimbo nyingine walikuwa wanaimba kwa lugha ya Kiswahili kabisa. So hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba wanasikilizaga sana nyimbo hizo za RAYVANNY. Nimekupa sababu ni kwa sababu RAYVANNY amekuwa akifanya mziki ambao unawateka watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Aina hii ya ngoma zake hizi, ngoma kama Mia Mall, ngoma kama Let's Say Dede ambao ameshirikishwa na Jerryson Israel, lakini pia na nyimbo zake huko nyuma ambazo zina mahadhi ya Kizomba nyingi sana amezifanya. Amekuwa akizifanya ngoma nyingi sana zenye mahadhi ya Kizomba, ndio maana ameweza kuwashika mashabiki kutoka huko nchini Angola. So hatuna budi kumpa kongole kwa show nzuri aliyoifanya huko nchini Angola. Vanny Boy RAYVANNY amefanya show kubwa sana na nadhani Jerryson Israel hajajuta kumwalika RAYVANNY kwenye show yake hiyo. Balaa kubwa zaidi ni baada ya kutumbuiza ngoma ya Tetema. Hii sasa ni worldwide hit. Baada ya kupiga Tetema, naona mashabiki wote wakapandwa na mizuka na kuanza kushangilia mwanzo mwenga. Na RAYVANNY anaita hii ni kama ngoma kubwa zaidi kuwahi kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Nami pia naweza kuungana naye kujaribu kuangalia numbers za Tetema. Sidhani kama kuna ngoma nyingine inazigusa. Usiangalie kwenye platform moja. Angalia ilivyofanya vizuri mtaani, worldwide, lakini pia angalia ilivyofanya vizuri kwenye media mbalimbali, ilivyofanya vizuri kwenye hizi digital platforms na sehemu nyingine kadha wa kadha. So ni miongoni mwa ngoma kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya muziki hapa Afrika ya Mashariki. DIAMOND PLATNUMZ, as I told you before, alikuwa na show yake huko Zimbabwe. As a main artist alifanya kazi kubwa sana, japo show hiyo hajataka ipostiwe sana kutokana na msiba ambao ulikuwa umetukumba. As you know, mtu ambaye amefariki alikuwa ni mfanyakazi kwenye media yake, namzungumzia Dida, alikuwa ni mfanyakazi kwenye media yake. Kwa hiyo hajataka kuposti sana show hiyo, lakini Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wamempongeza kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya huko nchini Angola. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti video clip akiwa anatumbuiza na Jah Prayzah, then wakaandika: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza star wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ kwa kufanikiwa kufanya show kubwa nchini Zimbabwe, mji wa Kadoma ambao uko umbali wa kilomita 133 kutoka Harare. Aliwasili Zimbabwe siku ya Ijumaa kwa ajili ya tukio hili maalum. Katika show hiyo DIAMOND PLATNUMZ alishirikiana na msanii maarufu wa Zimbabwe Jah Prayzah. Wawili hao walitumbuiza kwa nguvu na walipiga wimbo wao maarufu wa Watora Mari ambao ulitoka miaka 8 iliyopita na bado ulifurahiwa na mashabiki. Show hiyo iliwavutia mashabiki wengi waliokuwa na shauku ya kuwaona mastaa hawa wakitumbuiza jukwaani pamoja tena. Ilikuwa ni tukio la kukumbukwa kwa wapenzi wa muziki wa Afrika. So BASATA wamempongeza DIAMOND PLATNUMZ kwa kufanya show hiyo kubwa kabisa siku hiyo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.